Sema nimeaminiwe, nimeaminiwe, mdomo hauishi. Asema nimeamini Baba Hemedi makamu wetu wa pili, mwanao nimeaminiwe, mdomo hauishi. Mie hupita pita kuuliza karamu ya Zanzibar nani mpishi. Nilivyoambiwa Rais Dr. Mwinyi, we ndo maana utamu hauishi. Wana mafunzo tupo wanjani, baba kikundi chako cha mafunzo kipo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi tumpongeze. Wana mafunzo tupo wanjani, wana mafunzo tupo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi tupo. Hasema wana mafunzo leo tupo wanjani, na mafunzo tupo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. We hoyawe Baba Hemedi Abdalla tupongeze. Wana mafunzo hema, wana mafunzo tupo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi, hema Baba Hussein Mwinyi, asema makamu wetu wa pili, asema mheshimiwa Zuberi, asema waziri wetu Baba Juma, asema waziri wetu Baba Halidi, asema mkurugenzi kaka Nasoro, asema tuwapongezeni, asema wetu wapongeze, asema na Baba Fadhali, asema viongozi wetu, asema furaha leo, furaha leo zimetujawe. Hongera Rais Dr. Mwinyi kwa kutolea kituo cha Malindi na mabasi ya umeme leo kuzindua. Asema waandishi wa habari Prespendi chuo cha mafunzo na pia wanafuraha we. Hongera Rais Dr. Mwinyi kwa kutolea we chuo cha Malindi na mabasi ya umeme. Jamani, nawauliza rais wetu mumemuona? Tumemuona yule. Jamani, nawauliza daktari bingwa wa maendeleo mumemuona? Tumemuona yule. Basi hebu kwa upendo na furaha niambieni jina lake. Jina le Huseni, mtoto wa Ali, mjukuu wa Hasani, we kitukuu cha Mwinyi twasema. Asema wananchi, kwa hakika baba tuna furaha, zile neema zaidi Zanzibari we bado tunajivunia. Malindi sio kama ya zamani, kusema kweli sasa inavutia. Asema Malindi sio kama ya zamani, na waambieni hakika hakika inavutia. Maana zamani hapa palikuwa pana wananchi, lakini kwa upendo wa dhati walitupisha kuacha ujenzi kuendelea. Sasa ujenzi umekamilika, hakika hichi kituo chetu baba kinavutia. Maana kiwanja cha michezo watoto mpaka sasa hivi wanacheza we tena wakifurahia. Asema watoto wanacheza mpaka sasa hivi, ona baba wakifurahia. Maana dakika walizojiwekea zishaisha, sijui kwa nini hawataki kutoka. Mimi niliwaambia pia leo na mabasi yetu ya kisasa ya umeme baba umekuja kuyafungua. Asema na mabasi yetu leo umekuja kuyafungua. Hongera Rais Dr. Mwinyi, wanao twakutolea moto. Hongera Rais Dr. Mwinyi. Asema mpiga ngoma wangu leo nakwambia wasi usipige kwa haraka. Asema mpiga ngoma wangu leo usipige kwa haraka. Mheshimiwa mkurugenzi wetu kaka Nasoro akashindwa kushuka. Rais Dr. Mwinyi, hakika mwanao na kueleza hivi muda gani baba unapumzika? Maana kutwa kucha mchana baba kusema kweli unapirika. Maana juzi tu baba ulikuwa India kwenye ziara ya kimaendeleo, leo mapema Malindi umefika.
Baba juzi ulikuwa India, lakini baba hukusita kuwapenda wananchi wako. Leo mapema Malindi umefika, leo kuja kuzindua kituo chetu cha kisasa na usafiri wa umma unaotumia mabasi ya umeme ili wapate kutumika. Sasa ule muda wa kujifaragua wananchi umefika. Sasa tutaingia kwenye mabasi, muda wa kujisnapu sasa na kuingia kwenye WhatsApp baba sasa umefika. Asema ule muda wa kujisnapu na kusapuka sasa hivi umefika, maana mabasi haya Buyu na uwanja wa ndege ndipo yataanza kufika, na tunasubiri vituo vyetu vingine vipate kukamilika. Hapo ndipo usafiri utaanza kwa uhakika. Asema Baba Mwinyi kwa hakika ni baba mwenye huruma na kueleze nifika, maana Dokta Mwinyi kwa hakika wazazi hataki kuwaona wanahangaika, maana nao watapata huduma bora, we na kadi watapata, na wanafunzi watapata punguzo maalumu ili wapate kusoma, maana elimu ndio ufunguo wa maisha. Asema sasa nije kwa ZSSF tunawapongeza sana. Asema maendeleo tunayaona kwa hakika kila kona. Asema vituo vya kisasa, viwanja vya michezo, nyumba za makazi, we hakika tunaziona. Baba waangalie ZSSF kila siku tunaona jinsi wanavyopendeza sana. Hata ukimwangalia waziri Baba Juma, mkurugenzi kaka Nasoro wamepiga suti, na mimi nikasema sikubali suti yangu naichukua, ndo maana unaniona. Asema ndo maana suti yangu na mimi nimeichukua, ndo maana unatuona, ndo maana ukituona sisi na ZSSF baba hakika tunafanana wote. Hongera Rais Dr. Mwinyi. Asema pongezi nyingi tunazitoa kwa makamu wetu Baba Hemedi Abdullah Suleiman, baba tunakupongeza kikweli. Baba wananchi Zanzibar, baba sie tunakukubali. Wewe ni kiongozi bora, hakika baba ni kiongozi mashuhuri, twaiona nchi yetu jinsi inavyozidi kunawiri. Asema pongezi tunazipeleka kwa Spika Baraza la Wawakilishi, si mwingine Baba Zuberi, nawe tunakupongeza sana. Kusema kweli Baba Zuberi, sio wananchi tunakuona, hakika unapambana. Asema sitaki kupoteza muda na waziri wetu wa fedha si mwingine Baba Juma, naye tunampongeza sana. Asema baba wewe ni kiongozi hodari, tena ni kiongozi mwema, sio umeshasema wazisema funzo ndio chawa wako, na leo unatuona. Asema katika kusoma kwangu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi nimesomea uganga. Asema leo nataka mwangu wa baba Halidi, waziri wetu kipenzi, katika uongozi wake vizuri kajipanga, tena shirikiana na wenziwe pekee hajajitenga, tena ni mtu laiti asifiwa hana nongwa. Asema na kaka yetu kipenzi tunaompenda kutoka moyoni, kaka Nasoro, hakika tunakupongeza sana baba, toka tulipoona na kwenye Sabasaba kule Dar es Salaam, na leo hapa nimefurahi tena kukuona. Kweli kiongozi hodari, tena ni kiongozi mashuhuri, wala mwingine hakuna. Baba Dar es Salaam ulionyesha historia na baba Mwinyi aliona. Asema Dar es Salaam baba ulionyesha historia, rais wetu aliona, wewe ndio mtu wa mwanzo baba kunyanyuka kuja kututunza kwenye ngoma, lakini mpaka sasa nashangaa kaka Nasoro, sijui kwa nini hujasimama wote. Asema kunani leo kunani, sema we kunani leo kunani, tunasherehekea uzinduzi wa mabasi. Asema we mzinduzi wapi? Yule pale naye kantulizana. Ema we mzinduzi wapi? Yule pale baba kantulizana.
Asema wawapiwe wawapi viongozi wetu waje hapa tufurahike nao. Hema waje hapa, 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 waje hapa.
Asante.